Hii ni jezi tu au ndio umeamua kuwa support Wydad?
E bwana, mimi kwa jina naitwa Kefa. Of course nimekuja hapa kuishabikia Simba. Of course kwa sababu nikisema eti Wydad kwanza mimi simfahamu, simjui, sijawahi kumuona. Kwa hiyo mwisho wa siku hata nikimshabikia Wydad akipita kwangu sioni faida yote, ila kama shabiki kindakindaki wa Yanga kwenye mambo ya ligi yameshaisha. Sasa hizi ni kimataifa. Sisi Yanga hatupo CAF Champions League, tupo Confederation, si ndivyo? Sasa sisi kama wananchi tunampa support Simba. Tunataka leo Simba ashinde, aende nusu na sisi shirikisho tushinde, tuende nusu. Tanzania iwake kimataifa. Mambo ya Usimba na Uyanga ni kwenye ligi. Kimataifa kila lazima tuwe kitu hichi kimoja.
Kwa nini umekuja na huo mtazamo wakati mashabiki wenzio wapo tofauti na?
E bwana, wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Umeshanielewa? Anayeshabikia Wydad akashabikia Wydad, anayeshabikia Simba ashabikie Simba. Lakini kuna baadhi ya wanayanga tutakuwa kitu kimoja na nani? Na Simba, kwa sababu tunaamini akishinda Simba imeshinda Tanzania. Umeshanielewa? Tuwe kitu hichi kimoja. Tunawauliza hao wenzetu wanaosema wanashabikia Wydad, akishinda Wydad kuna mchezaji mmoja hata Wydad anayemfahamu? Kwa hiyo mimi ninachokiomba kitu kimoja, tushikamane, Simba ashinde, Tanzania iwake kimataifa.
Usije ukawa umetanguliza jezi ya Simba ndani. Ah, kumbe wewe Yanga mtu.
Blaza, mimi nisikilize. Tumefungwa mbili mbili juzi hapa na Simba, si ndivyo? Mimi ni mwananchi kindakindaki. Umeshanielewa? Kindakindaki, japokuwa sina kadi lakini ni mwananchi kindakindaki. Na sio kama eti ndio Simba ndio kwamba ninaipenda Simba, lakini kwa leo nataka ashinde. Umeshanielewa? Kwa leo nataka fanyeje? Ashinde. Ashinde, ashinde kimataifa, Yanga ashinde kimataifa ili Simba achukue CAF, sisi tuchukue Confederation. Mwisho wa siku Tanzania iwake. Umeshanielewa? Ndio hivyo.
Sawa. Bwana, tupa na shabiki mwingine hapa. Unaweza ukasikia anachokipiga hapa. Bwana, bila shaka wewe msafu au?
Yeah, mimi Msafu.
Okay, kutoka milimani kabisa kule Mbeya. Mambo vipi?
Shwari vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elia.
Ni kipi ambacho kimekusukuma ukaja na gitaa lako hili la Kisafwa hapa uwanja wa Mkapa?
Kilichonisukuma mimi leo ni kuja kuisupport timu yangu Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi. Maana leo ni jambo la kitaifa.
Umetokea Mbeya?
Mimi ni mtu wa Mbeya lakini naishi hapa hapa Dar es Salaam.
Alright, sawa. Kipi ambacho nakiamini kuelekea kwenye mchezo wa hii leo?
Mimi imani yangu ni kuwa Simba anampiga Wydad 3-0.
Sawa. Bwana, sisi tukushukuru sana, bila shaka baada ya matokeo tutapata nafasi ya kuzungumza nawe.
Haina shida, tunashukuru.
Tupigie kidogo hii.
Ndio maana tumekuja. Ndio maana tumekuja. Ndio maana tumekuja. Simba tunaijua, ndio maana tumekuja. Simba tunaijua, ndio maana tumekuja. Tumekuja kuisapoti, ndio maana tumekuja.
Bwana, unatisha sana.
Haya haya, poa poa.
Miondoko hiyo ya Awilo Kidume wa Mbeya. Kuna picha hapa ambayo inaonekana hapa, tufikishe nchi ya ahadi na Moses Phiri Generali. Kwa nini Moses Phiri katika kipindi ambacho hapati namba?
Yaani kwanza mwenyewe hilo swali linanishangaza sana, kwa nini Moses Phiri anakaa benchi? Unajua huyu ni top scorer wa Simba. Huyu ni mtu ambaye alikuja kutubadilishia wana Simba kutoka kwenye maumivu na kuja kwenye furaha. Huyu ndiye mfungaji bora wa Simba. Narudia, top scorer wa Simba ni Moses Phiri. Kitu ambacho kinanishangaza, Robertinho haamini katika vijana. Robertinho haamini katika soka la vijana, wakati makocha wote duniani wanaamini katika vijana. Naomba hizi salamu nizifikishe kwa niaba ya wanasimba ambao tunaumizwa na matokeo ya Simba. Unajua sisi Simba kwa kikosi chetu sio kumfunga goli Yanga mbili tukashangilia. Yanga yule ana kikosi kidogo na ana kikosi kibovu. Tulipaswa tumfunge goli zaidi ya 5. Tumepata ushindi mwembamba Simba kwa ajili ya mfumo wa Robertinho. Robertinho anakuja na mfumo wa viungo wawili, Chama na Saido. Saido umri umeenda, hawezi kukofa dakika 90. Umeelewa vizuri? Ni mchezaji wa dakika kuanzia 20 hadi 45. Anakuwa amechoka. Ukimwangalia Phiri, Phiri bado ni kijana. Hii ni generation. Kuna wachezaji wengi vijana wanakaa benchi. Unanielewa? Ukimwangalia Sako, umeelewa? Ukimwangalia Banda, Okra Magic, ukimwangalia Unae Phiri anakalishwa benchi. Wanacheza watu wazima. Hawa ni wachezaji wa muda mfupi ambao hawawezi wakakuofa katika msimu ujao. Mchezaji anapokaa benchi kiwango kinashuka.
Bwana, kuelekea kwenye mechi ya leo naamini kwamba Simba mnyama anaenda kuchukua alama tatu, anaenda kushinda leo.
Kama atabadilisha mfumo, amweke benchi Onyango, Onyango anatuchoma kila kukicha. Amweke benchi Onyango, Na amweke benchi Saido acheze Phiri, tunapata matokeo.
Alright, shukran sana.
Asante sana.
Bana mtazamaji wa TBConline, uwanja wa Benjamin Mkapa upo tayari kwa ajili ya shughuli hii ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mabingwa watetezi, mabingwa mara tatu wa michuano hii ya CAF Champions League. Wapo jijini Dar es Salaam. Jean Franco Kiakuzola alishazungumza mapema kwamba wapo tayari kwa ajili ya mchezo huu. Mimi ni Nazareth Upete, nyuma ya kamera ni Ezekiel Simbeye.